Elewi kabisa, maana huyo baba mwenyewe ameondoka hajaacha hata hela. Jana yenyewe nimemwomba baba hela, nikamwambia hivi kesho hamna unga.
Nimewasikia, nimewasikia. Kwa hiyo kumbe mimi nikiondoka hapa nyumbani watoto wangu wenyewe wananisema. Yaani hii ndio ule msemo unaosema kikulacho kinguoni mwako. Nyinyi mnanisema watoto wangu wenyewe.
Lakini baba, si hatuja kusema kwa ubaya, mbona kwa wema tu.
Sio kunisema kwa wema, hata ingekuwa kwa sepetu, lakini kwa nini hata kama kwa wema sijui kwa nani, kwa nini msingenisubiria na mimi mwenyewe nikawepo ndio mkaongea? Nauliza, kwa nini msingenisubiri?
Basi ameisha, hatukutaji tena.
Sasa naomba mnisikilize vizuri. Nyinyi watoto wangu mmeshakuwa wakubwa, alafu mjue kabisa hapa mimi nina nyumba, nyumba yangu ina chumba kimoja na sebule, kwamba nyinyi watoto wangu mlale chumbani, mimi baba yenu niwe kama mlinzi, nimekaa pale sebleni na wale na nyinyi watoto wangu, mkitoka kwenda chooni mnaniruka, mkirudi mnaniruka. Sasa hivi mnatakiwa muolewe.
Baba naye
Ndio tumefikia huko baba. Hapa hamna anayeolewa. Kikubwa kwanza oa wewe, ndo na sisi tutaolewa.
hapo umenena.
Tukishaolewa nani atatuzawadia? Tunahitaji mama kwanza.
Yaani kama
Yaani hakuna watu wajinga kama watoto wangu, wakati mnajua kabisa mimi nimefiwa na marehemu mama yenu tangu alivyokufa. Mimi roho yangu inajisikia vibaya mno, kwa sababu nikioa mimi mama yenu kule kaburini kuzimu atasema mume wangu amenisaliti. Oh, sasa mimi sitaki kuwa, lazima watoto wangu nyinyi muolewe kwanza, angalau na mimi niitwe mkwe.
Kiukweli baba, mimi siolewi. Siolewi kabisa, siolewi.
Hapa hamna anayeolewa. Oa kwanza ndo na sisi tutaolewa.
Sasa naona mmekuwa magwiji, mnanipanda kichwani. Hii ni staili ya kupanda kichwani kama ile kwamba juu kwa juu, juu kwa juu. Sasa nyinyi mmekuwa juu kuliko mimi, si ndio?
Sasa baba, kwani kibaya kiko wapi? Kwani ukioa wewe alafu sisi baadaye wanao tunaolewa na kwaje?
Nasema munaolewa hamuolewi?
Hatuolewi.
Hatuolewi.
Nauliza tena, munaolewa hatuolewi?
Hatuolewi.
Wanangu mimi jamani, munaolewa hamuolewi?
Hatuolewi baba, oa kwanza.
Baba.
Sasa kwa sababu nyinyi mmejifanya wabishi, mimi nawaachia radhi, nawavulia nguo zote tena, nawavulia nguo zote.
Baba, wewe vua nguo, sisi tunakuposti.
Lete. Haya, vua baba.
Kwa hiyo mnataka kunipiga picha, mnataka kunipiga picha baba yenu?
Vua, vua, vua nikupige picha. Wewe tunapiga. Vua, kupiga, vua, vua.
Nyo, hiyo naijua, mnataka kuniposti Instagram, TikTok, sijui kule kunaitwa sijui wapi.
Eh.
Hey, naijua hiyo. Toka nipite ndani, toka pumbavu jagul.
Jamani, vua tu.
Tena sitaki kuona mtu hapa nyumbani.
Twende wapi sasa?
Sisi tunaingia huko.
Watunyanyasa kisa mama amekufa au?
Mkitaka kurudi nyumbani muolewe,
Baba kufungulie.
Tunaingia huko.
nasema muolewe.